Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Uhuru Park.
Tuko Uhuru Park.
Tunapunga upepo wa Uhuru Park.
Mi ndio mara ya umeshai kuja huku eh? Hii ndio mara ya ngapi?
Mara mingi tu hata siwezi hesabu.
Itafika mara 10.
Yeah. Hata inapita.
Kai.
Mi nakujanga huku.
Saa mi imagine hii ndio mara ya kwanza kuja huku. Hadi ndio mara ya kwanza kuja Nairobi. Naona manyumba kama ile nyumba si huwa naionanga. Ile
Gani hiyo?
ile pale, ile ya nini? Hiyo yenye iko na ile.
Oh, ile pale.
Kwani penye kuna mchongo ni wapi?
Mchongo wa?
Be, si uliniambia unanipeleka kwenye mchongo wa nani?
Sasa ni huko tao huko katikati.
Kai.
Tukienda nitakuonyesha penye Gor Mahia wakitaka kucheza wanafanyanga maombi kwanza, ndio sasa wanaenda kucheza. Ni huko hivyo.
So guys, leo ndo nimefika Uhuru Park, sijai kufika huku. Nashangaa Nairobi. Nairobi ni kubwa. Kama hujai kufika huku, kuja huku ukiambiwa utapotea, amini unaweza kupotea huku. By the way nilikuwa nakatanga siwezi potea. Lakini ukweli ukiniacha huku si uongo. Unaona ukiniacha, mfano niweke huko katikati. Ndio wanaita CBD.
Eh, huko Nairobi CBD.
Sasa huko napotea. Wallahi.
Metropolitan.
Guy.
Yaani unaenda unatokea hii barabara unafikiria ni ile yenye umeacha, kumbe ni ingine.
Zinafanana. Zinafanana. Ai, Nairobi ni kubwa. Afu sasa cha kushangaza yaani kuna place unakuta kabisa zinafanana.
Na hiyo kama ile ya jana. Unaona unaweza zunguka na usimalize hadi. Huwezi maliza siku mzima, unaweza zunguka kama siku 2.
Hata siku 2 huwezi maliza Nairobi.
Unaona hata hapo penye tumetembea hata hatujafika kota. Ni kubwa. Ni kubwa sana.
Nairobi.
Sasa pa nini inaitwa je ile nyumba ya rais inaitwa Ikulu.
Ikulu.
Ikulu sasa ndio sijui inakuanga iko wapi.
Hujaijua.
Sijaijua iko wapi.
Hiyo miaka yote umekaa Nairobi hujui Ikulu iko wapi?
Babe,
Si unaenda hata kwa Google kwa nini unaangalia.
kwa map. Labda iko tu around.
Kai, hujui Ikulu iko wapi?
Ile sasa sijui iko wapi babe.
Inaitwa State House.
State House, yeah.
Kai.
Sijui iko wapi.
Ah, mi nafurahi kuja huku. Juu ndio first time kuingia Nairobi, sijai kuingia huku.
Babe akisemanga ukweli.
Ukweli sijai ingia huku. Hii ndio mara yangu ya kwanza.
Ukweli.
Huku nilikuwa naionanga kwa TV.
Ama kwa gazeti.
Naona manyumba ama kwa TV kwa channel watu wanachomeka huku.
Lakini si ulikuwa na
Afu Nairobi kuna watu wengi. Kai.
sana.
Kai. Lakini hata hivyo si ni city.
Yeah.
Lazima
Watu ni wengi. Kila mtu ako na shughuli yake.
watu wako speed.
Wanapitana.
Alafu mbona watu hawatembeangi pole pole?
Sasa utatembea polepole aje babe surely? Aje
Mbona kama hapa penye tuko tunatembea pole, lakini huko katikati watu ni mbio.
huko huwezi tembea polepole. Unatembea polepole unasikia mtu amekusukuma kutoka nyuma. Unasikia nakwambia kama hutaki kutembea, songa kando.
Kai,
Huko huwezi tembea polepole.
kai, kai. Sasa kukata hizo rami hivi. Yaani ni speed.
Yaani una nini? Unabishana na gari. Ukisema usimame, utasimama hapo mpaka jioni hujavuka barabara. Ati unaongojea gari.
Ni noma, ni noma huku. Huku ni mbaya.
Watu ni wengi, kila mtu ako na shughuli yake.
Saa wewe ukiwa hapo unajivunia nini huko?
Huku mi hadi sijivunii kitu huku babe.
Kai. Hujivunii kitu.
Sasa nitajivunia nini?
Hujivunia hata kuona watu, kuona manyumba. Hizi nyumba kwani unazionanga huko kwenu?
Haziko, lakini sasa mimi naona tu ni kitu ya kawaida juu nishazoea kuziona.
Saa shida ni unaishi huko lakini hujaingia kwa hizi magorofa. Ushaingia? Ushaingia aje?
Babe, surely sasa utaanza. Unajua kuna mahali pengine hata huwezi karibia. Unaona? Ni sawa unapita, unaweza pata labda ni unajua kila ghorofa iko na masharti yake.
Kwa nini?
Unaweza pata wamesema hakuna kusimama hapa ama hakuna kupigia picha hapa. Sasa wewe ni kupita tu, unaiona tu kwa macho kivi.
Lakini watu wako.
Watu wako, imagine.
Kai.
Huwezi sasa utaanzaje kuingia? Sasa hata ukiingia utasema unaenda kutafuta nani?
Kwa kuna nyumba hapa tunaziona tu hivyo. Hatuwezi ingia.
Huwezi. Labda uingie kwa labda kwa supermarket ama kwa mall. Sasa ndio unaweza ingia.
Kai.
Lakini kwa nyumba tu.
Wah.
Lakini si ulikuwa unasema siku moja utawahi fika Nairobi.
Si nimefika. Lakini wewe si umefanya nimefika.
Umetimiza ndoto yako. Hiyo ni ndoto.
Sasa imebaki wapi? Mombasa.
Mombasa, hadi mi Mombasa. Kai sijai.
Hujaifika.
Sasa nitaenda kutafuta nini Mombasa? Nasikianga Mombasa wanasema kuingia ni raha, kutoka ni mashaka.
Ah, inafaa tutafute pesa tuje kwenda tu. Hata kama ni kwenda tukae tu tutembee hivyo turudi.
Eh, kwenda vacation.
Saa ile unakaa gari unasema unaenda wapi? Naenda kutembea. Ona, unakaa hiyo muda yote, si ni siku 2. Siku 2 zote hakuna kitu unaenda kufanya. Unaenda kuona Mombasa.
Kutembea.
Kai.
Tunaenda kwa beach, unakaa, una swim. By the way, babe, mi napenda kuswim. Yaani nikipata mahali pa kuswim, naweza ogelea.
Unaona aje tuje kwenda? Lakini ni tarehe ngapi kwani? Ni tarehe ngapi mwezi wa 7? Nani Okonko atakuja huko Joho?
Walai.
Eh. Sijui ni tarehe 4.
Yeah.
Meja atakuja huko. Sasa mimi kuna kitu ninajiulizanga. Mfano hao wasanii si wote wako Nairobi huko. Lakini wewe unawaonanga kweli?
Sijai kutana hata na mmoja.
Hujai kutana hata na lakini
Kama venye mtu anaweza kuambia ako Dar es Salaam, anakwambia salimia Rayvanny, sasa unashangaa utampata wapi? Imagine unaweza ishi mahali na hapo mahali watu wanafikiria tu ni rahisi kukutana na hao wasanii.
Sasa unataka kuniambia we hiyo time yote umeishi huko hujai kutana hata msanii?
Ni ngumu sana. Nishai kutana na Bahati, lakini si ile ati tu nakutana na yeye mnaongea, yaani
Alikuwa pita pita ama alikuwa tu?
Alikuwa tu shughuli yake, si hata kwa nini, alikuwa tu shughuli yake. Alikuwa na ule msanii Deno, kama unamjua, ule kipofu aliimbanga na yeye kitambo. Walikuwa na yeye, sijui alikuwa anamtafutia nyumba ama alikuwa na sijui nini. Mi niliwaona tu. Sasa ni ile unasimamanga tu unamwangalia, hauna uwezo wa kwenda karibu na yeye. Alafu na Jimmy Gait. Ulikuwa unajua Jimmy Gait?
Namjua.
Jimmy Gait huyo hadi nilimsalimianga kwa mkono.
Okay. Lakini si ni binadamu. Unajua kuna vitu
Kabisa hadi akakaa juu penye alikuja, penye nilikuwanga naishi kitambo. Ilikuwa 20 2020 2021 akakujanga hapo. Akakaa hadi nikapikanga chai akakunywa. Sasa kwa roho niko zile za ah, huyu ni Jimmy Gait. Ah, hadi nikamuuliza, ni wewe mwenye naonanga kwa TV?
Guy.
Ati eh, ni mimi. Eh, niko zile za we, kumbe ndoto inatimianga tu polepole ya kukutana na wasanii.
Ah.
Eh, lakini hawa wengine ni ngumu kukutana na, labda uende kwa show zao, na show zao na ukisikia pesa wanalipisha hata unaogopa.
Guy. Hadi unatamani kukimbia. So guys, leo ndo nimefika Nairobi. Kwa niko na mpoa wangu hapa tunapiga story. So usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Unaambiaje watu wako? Unajua leo ndio watakuona in full. Hiyo ingine walikuwa nakuona nusu nusu. Hebu ambia watu kitu.
Mi chenye nawaambia, nawapenda sana na msubscribe. Nini ingine?
Tuambie kwamba sasa hivi kuna video tutakuwa tunatoa moto moto.
Yeah. Yeah, kuna video zinakuja, zitakuwa zinakuja back to back, back to back.
Wakae rada.
Ni mingi sana. Round hii video zitakuja mingi.
Wasichoke kutuangalia.
Msichoke. Ndio tumeanza.
Subscribe. Ni kama ni mwanzo.
Bye.